Wa polisi watumie risasi. Agutu Rosa, KTN.
Na yaliyokuwa yawe maombolezo ya marehemu Raila Amolo Odinga yaligeuka kuwa majonzi makubwa katika uwanja wa Kasarani. Kilichotarajiwa kuwa heshima ya mwisho kwake kikageuka na kuwa janga, huku polisi wakifyatulia risasi waombolezaji wasio na silaha. Familia za baadhi ya Wakenya waliokuja kumwaga Odinga wamebaki na kuomboleza mara ya pili, na taifa zima linataka majibu. Swali kuu tunaloliuliza leo ni vipi tukio la maombolezi likageuka mauaji, na ni nini kinachohalalisha matumizi ya bunduki dhidi ya Wakenya waliokuwa wakihuzunika? Grace Ng'ang'a ana mengi zaidi.
Kasarani ilipaswa kuwa mahali pa kuaga, si pa hofu. Hapo ndipo Wakenya walipofika wakiwa na mioyo mizito, bendera zikiwa zimeshushwa kumpa heshima za mwisho Raila Odinga, shujaa aliyejitolea maisha yake kupigania haki na heshima. Lakini ilipofika jioni, heshima hiyo ilikuwa imelowa damu. Waombolezaji kadhaa walipoteza maisha, familia zikivunjwa moyo, na taifa lililokuwa tayari linaomboleza sasa linauliza swali ambalo hakuna kiongozi anayeonekana kutaka kujibu: kwa nini Wakenya walipaswa kufa wakiomboleza Raila?
Nimechoma mafuta yangu kutoka huko na kuja kuona baba wangu, alafu tunatolewa. Mbona? Mbona? Mbona?
Imagine mimi karibu nipoteze maisha wakati yenye au military walianza kushuti watu risasi, mimi nikaanguka chini. Mimi nimeponea. Huyo military akakuja, nikabeba mikono, nikasema mimi sina ubaya.
Ni kweli imeelezewa kwamba katika msukumo wa hisia, baadhi ya waombolezaji walivunja moja milango ya uwanja. Lakini je, hilo lilihalalisha polisi kufyatua risasi za moto kwa umati wa waombolezaji? Nani alishindwa kupanga udhibiti wa umati wa tukio kubwa kama hili? Je, walipuuza upendo wa Wakenya kwa baba? Na ni kipi kilichosukuma polisi kujibu hisia kwa risasi na kuwafuatilia waombolezaji?
The only thing that is making him unhappy is that some of the people who came to receive him back got hurt by our security organs. I know you are supposed to be peaceful, but even our security organs, surely you are well trained. You should be able to control a rowdy crowd without killing them.
Hata katika nyakati za siasa zenye msukumo mkubwa, Raila Odinga daima alihubiri utulivu na kuhimiza amani. Lakini siku ambayo watu wake walikuja kumuaga, serikali ilijibu huzuni yao na kuwafuatilia risasi.
I really don't like tear gas. To see Raila should not be tear gassed in death. He has been tear gassed enough when he was alive. Please let us not cause a situation where he is tear gassed again when we are escorting him.
I appeal, today I appeal, let us mourn Raila in peace.
Sasa swali linabaki, nani atawajibika? Je, ni uongozi wa polisi, Wizara ya Usalama wa Ndani, kamati ya maandalizi ya mazishi na usalama zilizotoa ahadi za utulivu na mpangilio? Ni wazi mtu aliidhinisha ruhusa ya kubeba silaha hizo. Mtu alitoa idhini ya kutumia risasi za moto, na mtu lazima ajibu kwa maisha yaliyopotea. Mashirika ya haki za binadamu tayari yameitaka serikali kufanya uchunguzi huru, kwani maswali haya hayawezi kuzikwa pamoja na wafu, kwa sababu hii haikuwa tu kasoro ya mipango, ilikuwa usaliti wa imani wa uongozi wa roho ya mtu aliyekuwa akiombolezwa.
Haya.
Raila Odinga alitoa maisha yake kwa ajili ya Kenya huru na yenye usawa zaidi.
Police should never ever shoot to kill. Police have no license to kill human beings. If somebody has committed a crime, arrest that person.
Wakenya kuuawa akiombolezwa ni ukatili ambao yeye mwenyewe hangewahi kukubali. Grace Ng'ang'a, KTN.